A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya man dala'a lisana as-sabahi binutqi taballuji wa sarraha qita'a al-layli al-mudnimi bighayahibi talajluji wa atqana sunu'a al-falaqi ad-dawwari fi maqadiri tabarruji wa sha'asha dhiya'a ash-shamsi binuri ta'ajjuji. Ya man dalla ala dhatihi bidhatihi wa tanazzaha an mujanasati makhluqatihi wa jalla an mula'amati kayfiyatihi. Thumma as-salatu was-salam ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Amir al-Mu'minin. Assalamu alayki ya Khadijatul Kubra. Assalamu alayki ya Fatimatu Zahra. Assalamu alayka ya Hasanul Mujtaba. Assalamu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn. Assalamu alaykum ya ala baiti Rasulillah jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid al-Aziz: A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ikhwatu fil iman, bidayatan wa qabla shuru'i fil mawdu'i, uhayyikum bi afdali tahiyyati al-islamiyyati al-mubaraka, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tupo katika mwezi mtukufu wa Safar mwaka 1448 Hijiria. Ukirejea katika tarehe na historia ya Kiislamu inakuonesha ya kwamba katika mwezi huu wa Safar tuliweza kuondokewa na mtu muhimu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuonesha ya kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Safar tuliweza kuondokewa na mtu muhimu zaidi katika maisha yetu kiujumla, ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini tunasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtu muhimu zaidi katika maisha yetu? Kwa nini tunasema Bwana Mtume Muhammad ni mtu muhimu zaidi na ni mtu bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomzungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamzungumzia kwa nafasi kubwa zaidi katika maisha yetu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Anamwambia Bwana Mtume, tambua ewe Muhammad, hakika sisi hatukukutuma isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu. Angalia nafasi ya Bwana Mtume kwetu sisi katika maisha yetu. Bwana Mtume ana nafasi kubwa zaidi katika maisha yetu.
Mwenyezi Mungu anatuambia Bwana Mtume ni rahma kwa walimwengu. Lakini ndugu zangu Waislamu, rehma hii, mtu huyu mtukufu na bora zaidi kwetu sisi aliweza kuondoka katika ulimwengu huu mwezi 28 Safar mwaka wa 11 Hijiria. Anaondoka katika ulimwengu huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kukizungumzia kifo cha Bwana Mtume, kwanza tuangalie aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu katika aya hiyo anatuonesha kwamba anaonesha kabilia ya Bwana Mtume kuondoka katika ulimwengu huu. Anaonesha kabilia ya Bwana Mtume kuuawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama Muhammadun illa rasulun, kwamba hakuwa Muhammadi isipokuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuja na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwatoa watu katika dhalala, kwa ajili ya kuwatoa watu katika jahilia na kuwaweka katika siratun mustaqim. Kad khalat min qablihi rusul, lakini pia washapita mitume wengi kabla yake. Mwenyezi Mungu anatuambia afa immata au kutila inqalabtum ala aqabikum, kwamba je, Bwana Mtume Muhammad atakapofariki au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi kule alikowatoa, mtarudi katika jahilia, mtarudi katika dhalala. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, na ule ambaye kwamba atarudi kule alikokuwepo, kule alikotoka, falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote. Wasayajzi Allahu shakirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wale ambao wanamshukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika kuzungumzia kifo cha Bwana Mtume tutaangalia dakika za mwisho za maisha ya Bwana Mtume katika ulimwengu huu. Na katika kuzungumzia swala hili tutachukua kauli mbili muhimu za Bwana Mtume, kauli ambazo zinatuonyesha ya kwamba kana rasulu yahtamu wa yubali bimustaqbaliyati alislamia, zinatuonyesha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuwa anajali na anatilia umuhimu zaidi swala la mustakbali wa umma wa Kiislamu. Kauli ya kwanza ni pale Bwana Mtume alipowaambia Waislamu, ituni bidawatin wa katfin aktubu lakum kitaban la tadhillu ba'dihi abada. Anawaambia Waislamu, nileteeni kalamu na karatasi niwaandikie wasia, wasia ambao kwamba lau mkaufuata huo wasia nitakaowaandikia, lan tadhillu, la tadhillu ba'dihi abada, hamtopotea baada ya kufuata wasia huo. Unajua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kitu gani alitaka awatengenezee Waislamu? Kana rasulu yuridu an ya'sima al-ummata min ad-dalala. Kitu pekee alichotaka kukitengeneza Bwana Mtume ni kuwekea kinga umma wake, kinga ambayo itakuwa ni sababu ya sisi Waislamu kutokurudi katika jahilia, itakuwa ni sababu ya sisi Waislamu kutokurudi katika dhalala na kubakia katika ile misingi na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinahu al-asafi shadid, lakini masikitiko makubwa masahaba wa Bwana Mtume wanakhtalifiana katika swala hili. Wengine wanasema tumpelekeni Bwana Mtume kalamu na karatasi aandike wasia. Wengine wanasema la, tusimpe Bwana Mtume. Bahati mbaya zaidi, mmoja katika maswahaba wakubwa zaidi anatamka maneno yake, anamwambia Bwana Mtume, innahu la yahjur, hakika Bwana Mtume Muhammad amezidiwa na maradhi na hajui anazungumza nini. Mtume huyu huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba Bwana Mtume hazungumzi kwa matamanio yake.
Kile anachokizungumza moja kwa moja kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Bwana Mtume ambaye kwamba tunaambiwa ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu, leo hii anazungumza maneno, maswahaba wanamwambia innahu la yahjur. Bwana Mtume amezidiwa na maradhi, hajui anazungumza nini. Inafikia hatua maswahaba wenyewe wanajilaumu kulingana na kile walichokifanya, kulingana na kile walichomfanyia Bwana Mtume pale waliposema katika maneno yao, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Laqad ashqaqna min khilafi rasulillah, hakika ya sisi tumeangamia pale tulipoenda kinyume na kauli ya Bwana Mtume. Bwana Mtume anatuamrisha nipeni kalamu na karatasi, wanasema innahu la yahjuru laqad ashkakna, hakika ya sisi tumeangamia. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo baadhi ya maswahaba baada ya kuona hali hii wakasimama na kumwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, acha tukuletee kalamu na karatasi uandike wasia uliotaka kuuandika. Bwana Mtume anawaambia abadu alladhi qultum la. Angalia maneno ya Bwana Mtume, anawaambia mmefika mbali zaidi pale nilipowaamrisha mkasema la, innahu la yahjur. Sikukhtalifiana, bali mlisema innahu la yahjur. Hakika Bwana Mtume hatambui anazungumza nini, maradhi yamemzidia. Walakinnani usikum bi ahli baiti khaira. Bwana Mtume anawaambia, anataka awaambie maswahaba, naam, nyinyi mmekataa kunipa kalamu na karatasi niwaandikie wasia, lakini mimi siwezi nikawaacha hivi hivi. Usikum bi ahli baiti khaira, nawahusieni kunako kizazi changu, nawahusieni kunako watu wa nyumba yangu, muwafanyie kheri, muwapende watu wa nyumba yangu, shikamaneni nao watu wa nyumba yangu. Ndio pale ukirejea katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatuambia inni tarikum fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, kitaballahi wa itrati. Bwana Mtume Muhammad anawaambia Waislamu, hakika ya mimi ninawaachia vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini vile vile msije mkawasahau watu wa nyumba yangu, kiasi kwamba lau mkashikamana na hivi vitu viwili hamwezi mkapotea baada yangu milele. Bwana Mtume anataka kutengeneza mazingira ya Waislamu kutokurudi katika jahilia. Anataka kutengeneza mazingira ya Waislamu kutokupotea baada ya yeye kuondoka katika ulimwengu huu. Baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad baada ya kutoa wasia wake anawaambia maswahaba, niitieni ndugu yangu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kisha Bwana Mtume anampa wasia ndugu yake Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib kunako masala mazima ya kusimamia swala zima la kumwandaa Bwana Mtume. Amirul Mu'minin anamsikiliza Bwana Mtume wasia anautoa. Baada ya hapo Bwana Mtume anafia katika mikono ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib anasimamia swala zima la kumuosha Bwana Mtume na kumkafini Bwana Mtume kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kwenda kumzika Bwana Mtume. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.